We can fix it.
Wabunge wa Pwani wakiongozwa na mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi wamejitokeza kuunga mkono azma aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kumrithi kinara wa ODM Raila Odinga na kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza na wanahabari katika hafla ya kuchangisha fedha kwa ajili ya chama cha ushirika Changamwe Maendeleo, ambapo wamemtaja Joho kuwa katika nafasi nzuri ya kuchukua wadhifa huo kwani amesimama na Raila kwa muda mrefu.
Lengo la kukutanika sisi kama viongozi wa baadhi ya viongozi wa Pwani ni kwamba tumeamua tuweze kushirikiana kwa karibu ili tuweze kujua na kusoma kwa katika maeneo ambayo tunatembelea na tujifunze pia vile vile the best practices tunasema, ili tuweze kufanya improvement katika utoaji huduma kwetu. Kama kuna kijana wetu anasimama, hata sisi pia vile vile tuungane na yeye tuweze kumpatia support na yeye aweze kucompete na wale Wakenya wengine, na sisi tuhesabike ya kwamba tunaweza pia vile vile kutoa candidate ambaye atapigania urais, na huyu si mwingine ni Hassan Ali Joho ambaye tunamtakia mazuri na mema.
Tumekuja kuinua vikundi ambavyo viko hapa vikiongozwa na Maendeleo Sacco ya Changamwe, na nashukuru wabunge wenzangu wamekuja kwa wingi ili tufanye shughuli hii. Lakini wakati huu tunasema kwamba sisi kama viongozi tunajua mwaka 27 uko mbali kidogo, lakini wanasema wenyewe kwamba mapema ndio best. So, mimi nasema ODM impatie Joho aongoze chama. Baba tunamwenzi, hata asiende mambo ya uchaguzi ama sijui nini interview ama nini, chama kiachiwe kijana wetu Ali Hassan Joho, na Joho tumpe nguvu, sisi wa Pwani tutamshikilia na ili we deliver the seat for presidency inshallah. Kwa kweli si sawa kwamba eneo bunge ama maeneo bunge haya yote ya Pwani ama kaunti sita ziko na vyuo vikuu vingi tu, lakini hakuna chuo kimoja ambacho kiko na kinafundisha madaktari. Na tumesema kwamba na hili si jambo la kubembeleza sana. Tuseme tu serikali iwekeze, serikali ya kitaifa kupitia wizara iwekeze pesa ya kutosha katika chuo chetu hapa Technical University of Mombasa, ili na sisi tufundishe watoto wetu hapa.
Mpokeze kijiti Hassan Ali Joho, tunajua wewe bado ndio party leader, apeleke mbele naye aongee na wenzake tuweze kuchukua urais wa taifa hili.
Wakati huo huo, viongozi hao wametoa wito kwa serikali kuharakisha kukamilika kwa barabara ya Dongo Kundu, wakisema itarahisisha uchukuzi na kuinua uchumi wa taifa.
Tungependa kusihi serikali iharakishe hii barabara ya Dongo Kundu ambayo inaunganisha sehemu ya Port Reitz mpaka Likoni kule na sehemu za Kwale, waweze kuimaliza kwa haraka ili tuweze kupata hizo huduma ambazo tumezikosa kwa miaka mingi.
Na tumesema kwamba kweli kuna hii special economic zone ambayo inajengwa pale Dongo Kundu, tunataka imalizike, maanake kuna tetesi, kuna watu wanadai hawajalipwa fidia ya mashamba yao, na rais mwenyewe alisema kwamba wale walioandika majina mara ya kwanza walikuwa ni watu wa bara, lakini watu wa pale pale walikuwa hawajapata fidia hizo. Tunataka pesa hizo zilipwe na mradi ule uende haraka umalizike na ufaidi watu wa pwani.
Ile miradi yenye ambayo iko huku coast ama huku sehemu za pwani iweze kupatiwa kipaumbele, iweze kumalizika, kwa sababu sisi kama wapwani tunahitaji miradi iwe imemalizika na iweze kutusaidia.
Wabunge wote 46, licha ya kuwa tuko katika vyama mbalimbali na mirengo mbalimbali, bado tunashughulikia masuala ya maendeleo, masuala ya wapwani kwa pamoja.
Makala ya Mwanga Mashinani, jina langu ni Raymond Mru.